Yesu asifiwe. Namna ambavyo dunia ya leo haina hofu kama Sodoma na Gomora. Watu katika nyakati za leo imekuwa ni kawaida, wanawake kwa wanaume imekuwa ni kawaida, mabinti kwa mama, unakuta mama na binti yake wanashare mwanaume, baba na kijana wake wanashare mwanamke. Sikiliza, Gomora walikuwa na kiburi kama cha kwako, hawakutaka kugeuka, hawakutaka kubadilika, waliona mahubiri yanayohubiriwa ni ya kawaida. Siku wasiodhani, siku wasiodhani, siku wasiotarajia, siku wasioijua, saa wasioijua. Sikiliza, mwana wa Adamu anasema yu aja kama mwizi. Ni nani ambaye mwizi aliwahi kumpa taarifa za kumvamia katika malango yake na kusema Yesu yu karibu kurudi? Yesu ameuhakikishia ulimwengu yu karibu kurudi, yu karibu kurudi, na wala hatutaacha kusema ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Mwenye kuamini na amini, na asiyeamini.
Mji ambao una machukizo mengi sana. Lakini pamoja na kwamba ule mji ulikuwa ni mji ulioharibika, ulikuwa ni mji uliojawa na dhambi za kila aina, ulikuwa ni mji wenye machukizo ya aina zote. Lakini katika mji ule alikuwako mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Lutu pamoja na familia yake. Bwana alimjalia kuwako katika mji wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu yule alipokaa kwa haki mbele za Mungu, Bwana akakutana naye. Wakati Mungu alipotaka kuteketeza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya uovu wake, akakumbuka ya kwamba kuna mtu mmoja yuko pale Sodoma na Gomora, na yule mtu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akajiuliza, itakuwaje? Nitaangamiza mtu mwenye haki pamoja na waovu? Akasema hapana, siwezi kuangamiza mwenye haki pamoja na waovu. Kwa hiyo Bwana akaamua kutuma taarifa kwa Lutu ya kwamba Lutu, chukua vitu vyako utoke katika mji huu kwa sababu nataka kuuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Mwanzo 18. Mwanzo 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatueleza ya kwamba katika mji wa Sodoma na Gomora uovu ulizidi, dhambi zilikuwa ni nyingi, machukizo yalikuwa ni mengi katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Kilio kikafika juu kwa Baba, akasikia kilio. Aliposikia kile kilio akasema, kwa sababu dhambi zimeongezeka katika mji wa Sodoma na Gomora, basi nitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema nitashuka. Unafikiri aliposema atashuka, alishuka yeye kama yeye? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakushuka yeye kama yeye. Alituma watu wakashuka katika ule mji. Alituma watakatifu wa Bwana wakashuka katika ule mji. Alituma watumishi wa Mungu wakashuka katika ule mji. Kama ambavyo Bwana ametuma wateule wake leo katika kijiji hiki cha Chebitoke, ametuma watu waje wazungumze na mji huu, kwa sababu Bwana ameona ya kwamba uko uovu katikati ya mji huu. Kwa hiyo ametuma watakatifu wake kupitia neno lake washuke mahali hapa wapate kuzungumza na watu wa mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asingeweza kushuka peke yake, maana hata kama angeshuka yeye mwenyewe hakuna mwanadamu ambaye angestahili kumtazama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia yangu inaniambia ya kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kumuona Bwana akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ana mng'ao wa ajabu sana. Sasa Bwana anaposema akashuka Sodoma na Gomora, alishuka kama ambavyo ameshuka leo. Akawatuma wateule wake wakalihubiri neno lake, akawatuma watu wakakemea uovu kama wanavyokemea leo, akawatuma watumishi wake wachungaji, akatuma manabii, akatuma watakatifu wake kupata kulihubiri neno lake. Lakini bado watu wa Sodoma na Gomora shingo zao zilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maasi yakaongezeka, dhambi ikaongezeka Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ukawa unatendeka waziwazi kama ambavyo uovu unatendeka katika dunia ya leo, kama ambavyo katikati ya vijiji vyetu na miji yetu, katikati ya vitongoji vyetu, uko uovu unatendeka waziwazi. Watu hawaiogopi dhambi tena, wanatenda uovu hadharani, wanatenda dhambi hadharani, wanazini hadharani, wanasema uongo mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu hawajawa na hofu tena mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati mwingine wanapohubiriwa wanasema, tangu Yesu alipoanza kusema anarudi, mbona hajarudi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mwanadamu, kiburi chako ndicho kitakacho kuhukumu, maana hakuna mwanadamu atakaye kuhukumu, bali neno unalolisikia katika masikio yako ndilo litakalo kuhukumu. Kila neno ambalo umewahi kulisikia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata hukumu kwa imagination, hata hukumu kwa kutazama, hata hukumu kwa kutazama huyo mtu ana mali kiasi gani, hata hukumu kwa kutazama huyo mtu ni dhaifu kiasi gani, ni masikini kiasi gani, ana majumba mangapi, ana magari mangapi. Sikiliza, mbele za Mungu ni hukumu ya haki, na wala hakuna rushwa mbele za Mungu. Kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angekuwa anapokea rushwa, basi masikini pekee ndio wangekuwa motoni. Lakini Biblia yangu inaniambia Mungu wetu ni mhukumu wa haki. Mungu wetu ni mhukumu wa haki. Hajawahi kupokea rushwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliopata neema ya kupelekwa kuzimu wanasema kuna watu wanalia kule, wako matajiri, watu ambao duniani walikuwa ni maarufu sana, watu ambao duniani walikuwa ni mashuhuri sana, watu ambao walikuwa na mali nyingi, watu ambao walikuwa wanatetemekea duniani. Kila mwanadamu anapomuona akipita anamtetemekea, anapiga magoti, anatetemeka mbele zake. Lakini sikiliza, umaarufu wake haujamsaidia chochote, mali zake hazijamsaidia kitu, magari na majumba hayajamfaa kitu. Maadamu hakutaka kutengeneza mambo ya nyumba yake mapema, maadamu hakutaka kuacha uovu, maadamu hakutaka kumrudia Bwana, mali zake hazijamsaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenituma jioni ya leo nizungumze na wewe mwanadamu unaisikia sauti hii, nikwambie kwamba Mungu wetu ni mhukumu wa haki. Hakuna rushwa itakayoingia mbele za Mungu, hakuna rushwa itakayopata nafasi, hakuna mwanadamu atakayempa Mungu rushwa. Matendo yako pekee ndio yatakayokuwa sehemu ya hukumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu anazungumza, anasema wakati akapata neema ya kufunuliwa habari ya siku ile ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alionyesha kioo kikubwa, alionyesha kioo kikubwa. Kile kioo kilikuwa kimesimamishwa mbele, na kila mwanadamu aliyekuwa anafika pale alikuwa anafunuliwa matendo yake, kuanzia matendo aliyotenda tangu akiwa mtoto mdogo mpaka alipofariki. Matendo yake yote yalikuwa yanaonyeshwa kwenye kile kioo kama picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama utasema sikujua, hata kama utasema sikusikia, sikia. Wakati unaposikia neno la Mungu, ile neno ndilo litakalosimama kukuhukumu na wala si mwanadamu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Sodoma na Gomora walikuwa kama dunia ya leo ilivyo, walikuwa kama wanadamu wa leo walivyo. Wakati walipokuwa wanahubiriwa hawakutaka kusikia. Wakati Mungu alipokuwa anatuma watumishi hawakutaka kuwasikia. Walikuwa na dharau kama ulionayo, walikuwa na kebei kama ulionayo, walikuwa wanadhihaki watumishi wa Mungu kama unavyodhihaki, walikuwa wanasema watumishi wa Mungu wamerukwa na akili kama unavyosema, walikuwa wanawaita watumishi wa Mungu vichaa kama unavyowaita. Lakini sikia, Bwana akasema kilio cha Sodoma na Gomora kimefika juu, na mimi nitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitashuka. Wakati anashuka anakuja kufanya nini? Anakuja kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 unaendelea kusema, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na muovu? Huenda wakawako wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutaacha mji kwa ajili ya hawa 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na muovu. Mwenye haki awe kama muovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili ya hao. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu anaanza kumsihi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumsihi Bwana ya kwamba je, Bwana utahukumu mwenye haki pamoja na muovu? Huenda kwenye huu mji wa Sodoma wakawapo wenye haki 50. Je, Bwana utakubali hukumu mwenye haki pamoja na muovu? Mwenye haki awe kama muovu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anamjibu Ibrahimu anasema, nikiwaona watu 50 wenye haki katika mji wa Sodoma, sitauharibu huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akajitahidi sana kutetea ule mji wa Sodoma, lakini Bwana akasema, wakiwako watu 50 sitauharibu huu mji. Wakaanza kupita kwenye mji.
Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta watu 50 wenye haki katika mji wa Sodoma na Gomora. Kumbuka ule mji ulikuwa na watu wengi, ule mji ulikuwa na watu wengi sana, lakini wanatafuta watu 50 tu, 1 mpaka 50, watu 50 tu pekee wenye haki mbele za Mungu walikosekana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anaendelea kunena na Bwana, anamsihi, anamwambia Bwana wangu, basi angalau watu 45 wakipatikana unaweza ukausamehe mji huu usiuangamize. Bwana anasema, mtumishi wangu Ibrahimu, wakipatikana watu 45 sitaangamiza. Wakapita wakatafuta watu 45 hawakupatikana. Basi Bwana, hata watu 40, akatafuta tena 40 hawapo. Basi 35 hawapo. Basi 30 hawapo. 25 hakuna. 20 hakuna. Akafika mpaka watu 10 wenye haki katika mji hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kushangaza sana, watu 10, vidole 10 tu hawapo kwenye mji, watu wenye haki 10. Ni jinsi gani ambavyo mji ule ulichafukwa na maovu, ni jinsi gani uasi ulijaa katika ule mji, watu 10 hawakuweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapita pamoja na Ibrahimu, wanatafuta, wanasaka nyumba kwa nyumba, wanapita kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, wanatafuta watu 10 wenye haki. Wanapita mpaka makanisani, wanatafuta watu 10, hawapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, jaribu kupiga picha 10. 10 ni namba ndogo sana, lakini walikosekana. Walikosekana Sodoma watu 10 wenye haki. Kwa nini? Kwa sababu walidhihaki maneno ya Mungu, hawakutaka kuisikia. Na wakati walipoambiwa kuna hukumu inakuja, walidhihaki wakasema, Yesu alisema anarudi, alisema anarudi, lakini mpaka leo mbona hajarudi? Alisema atakuja, hajawahi kuja. Kwa hiyo huenda hata huyo anayesema Yesu anakuja anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye atakwambia neno ambalo linatoka kwake hata siku moja. Ukifikiri ni vyepesi, jaribu kusimama hapa uone kama unaweza. Si jambo jepesi. Ikiwa tunanena kwa akili zetu, jaribu uone kama unaweza kunena. Jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia hivi, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu. Kwa kila neno linalokuja katikati yako limeratibiwa na Mungu, limetumwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu anafanyika kama chombo tu cha kubeba ule ujumbe wa Bwana na uleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia maneno ya Mungu, mtu wa Mungu, usichukulie kawaida. Ukiambiwa Yesu anarudi, usifikiri ni utani. Yesu yu karibu kurudi. Narudia tena kusema Yesu yu karibu kurudi. Yesu ameuhakikishia ulimwengu yu karibu kurudi, yu karibu kurudi, na wala hatutaacha kusema ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Mwenye kuamini na amini, na asiyeamini asiamini, lakini Yesu yu karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu akapata neema ya kuoneshwa jambo. Anasema alipofikishwa mbinguni akaoneshwa kuna malaika wamebeba tarumbeta, wamejipanga. Akamuuliza Bwana, hawa malaika wana kazi gani? Mbona wana tarumbeta mikononi mwao? Wamejiandaa tayari, kuna kitu gani? Bwana akamwambia hivi, mtumishi wangu, niko karibu kurudi. Hawa malaika unaowaona wanajiandaa kwa ajili ya siku ile ya unyakuo, wako tayari kwa ajili ya parapanda ya Bwana. Nenda kawaambia ulimwengu, niko karibu kurudi. Kaiambia dunia, niko nakuja. Kaiambia kanisa langu lijiandae, niko nakuja. Maana malaika wamekwisha jipanga, parapanda inalia muda wote. Je, mtu wa Chabi toka parapanda ikilia itakukuta wapi? Itakukuta huko gesti unazini? Itakukuta unasema uongo? Itakukuta unasengenya? Itakukuta una mume wa mtu? Itakukuta sehemu gani? Parapanda ikaribu kurudi. Parapanda ikaribu kulia. Parapanda ikaribu, Yesu anarudi. Yesu atashuka na mawingu. Wale waliokufa watafufuliwa, watakaonyakuliwa wataungana na wale watakaofufuliwa. Wale watakaokuwa na haki watanyakuliwa, watapaa na Bwana mawinguni. Unaweza ukafikiria kwamba ni utani tu, hatufanyi maigizo sisi. Kama tungekuwa tunafanya maigizo basi tungefanya sinema tukapata pesa, tungeigiza kama wanaoigiza sinema za kidunia wakapata faida. Lakini sikiliza, hatuna faida na wala hatutaki faida. Tu watumwa tusio na faida, tu watumwa tusio na faida. Ni mtumwa nisiye na faida. Kazi yangu ni kukuletea habari, kazi yangu ni kukuletea Injili. Nimetumwa kukuambia Yesu yu karibu kurudi.
Tengeneza mambo ya njia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi mpendwa. Siwezi kukuficha. Usifikiri ya kwamba kuna miaka mingi sana duniani. Unapojitazama unasema ngoja niendelee kufanya dhambi kidogo. Sikiliza, hata Sodoma na Gomora walisema hivyo hivyo, wakasema ngoja tule starehe, acha tuponde mali. Sikiliza, Sodoma na Gomora walikuwa na kiburi kama cha kwako, hawakutaka kugeuka, hawakutaka kubadilika. Waliona mahubiri yanayohubiriwa ni ya kawaida. Siku wasiodhani, siku wasiodhani, siku wasiotarajia, siku wasioijua, saa wasioijua. Sikiliza, mwana wa Adamu anasema yu aja kama mwizi. Ni nani ambaye mwizi aliwahi kumpa taarifa za kumvamia katika malango yake? Ni mwizi yupi aliwahi kutoa taarifa? Mwana wa Adamu anasema yu aja kama mwizi. Hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye saa, bali anasema kesheni, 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 maana hamwijui siku wala saa. Hata malaika walioko mbinguni siku ile hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Hawaijui ile siku isipokuwa Baba mwenyewe. Tunapokuambia taarifa za Yesu kurudi, ni Baba mwenyewe ametoa hizo taarifa, na wala si malaika, na wala si malaika, na wala si maserafi, na wala si makerubi, ila Baba mwenyewe amesema yuko tayari, anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuma malaika katika mji wa Sodoma na Gomora. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 19, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 4, Mwanzo 19:4 anasema hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu Lutu, wakamkaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, maana walikuwa ni malaika. Wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Wametumwa sasa malaika ili wakaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Uovu umefika juu mbinguni. Bwana akautazama uovu wa Sodoma na Gomora, akasema nitashuka. Akasema nitashuka. Akashuka kupitia watumishi wake, wakaonywa, hawakutaka kusikia. Bwana akatuma malaika ili wakauangamize mji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hofu ilishaondoka kwa watu wa Sodoma na Gomora, wakataka hata wale malaika waliotumwa waingilie. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema watu wa Sodoma wanaozunguka mji wa Lutu, kwa sababu wale malaika walipotumwa walifika katika malango ya Lutu. Kumbuka Lutu pekee ndio mtu mwenye haki katika mji wa Sodoma. Kwa hiyo malaika wamefika katika mji wa Lutu, lakini watu wakapata habari kuna watu wawili wameingia katika mji wa Lutu. Watu wakakusanyana, wazee kwa vijana, wakauzunguka mji wa Lutu. Wanataka nini? Wanamwambia Lutu, tumesikia habari ya kwamba kuna watu wamefika katika malango yako, watoe hao watu nje. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa Sodoma wanamwandama Lutu, wameuzunguka mpaka mlango, wanawatafuta malaika, wanasema watoe wale watu nje, wanataka wazini nao. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo dunia ya leo haina hofu kama Sodoma na Gomora. Watu katika nyakati za leo imekuwa ni kawaida, wanawake kwa wanaume imekuwa ni kawaida, mabinti kwa wamama, unakuta mama na binti yake wanashare mwanaume, baba na kijana wake wanashare mwanamke. Sikiliza, hautakuwa wa kwanza wewe. Hata Sodoma na Gomora ilikuwa hivyo hivyo, walitamani hata kuzini na malaika waliotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa hawana hofu tena, wanazini hata watumishi wa Mungu bila aibu. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi usiku umelala guest na mwanamke, tena mke wa mtu, Wewe Jumapili unaenda unakaa madhabahuni bila aibu, unataka uhubiri, utahubiri kitu gani? Utatuambia kitu gani? Utatulisha neno litokalo kwenye kichwa gani? Utatuambia kitu gani? Utatueleza habari za kwako, utatusimulia maisha ya familia yako. Ukifika hapa ndio unakuwa madhabahu. Madhabahu imekuwa ni kitu cha mzaha, wengi wanaichezea madhabahu. Unafika madhabahuni na tueleza habari za biashara yako, unafika madhabahuni na tueleza habari za mke wako mzuri. Hatuna shida na mke wako mzuri, hatuna shida na jambo lolote linalokuhusu wewe. Tuna kiu na neno la Mungu pekee, kwa sababu una maandalizi. Watumishi wa Mungu, dhambi imekuwa ni kitu cha kawaida. Ukifika madhabahuni ni mizaha, unatuletea habari za vichekesho. Sikiliza, kama una kipaji cha kuchekesha, nenda Bongo Movie kule kachekeshe. Ziko sehemu ambazo zinafaa kufanyiwa vichekesho na mizaha, lakini si katika madhabahu ya Bwana. Acha kugeuza madhabahu ya Bwana kuwa danguro. Acha. Hatutaki vichekesho kwenye madhabahu. Hakuna neno ambalo liliwahi kupita lenye nguvu ya kubadilisha likamchekesha mtu. Sijawahi kuona mimi nani aliwahi kupigwa na jiwe akacheka? Nani aliwahi kutandikwa kiboko akacheka? Ni nani ambaye aliwahi kupigwa akacheka? Mahubiri ya nyakati za leo yamekuwa ni mepesi sana. Yamekuwa ni mahubiri mepesi. Ibada inakuwa ni vichekesho mwanzo mpaka mwisho. Hakuna hubiri linalomtaka mtu ageuke na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanashuka Sodoma. Baada ya malaika kushuhudia uovu waziwazi, malaika wanamuuliza Lutu, je, zaidi yako wewe kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine? Maana tunaona kama vile tunachelewa. Tunataka tuulipue mji huu. Tunataka tuulipue mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu anasema kuna wakwe zangu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, haya, chukua tu waendee wakwe zako haraka sana, waambie wachukue vitu vyao waondoke katika mji huu, maana siku ya leo hakuna kitakachosalia katika mji huu, maana Bwana ametutuma kuosha mji huu kiberiti, maana uovu umezidi katika mji huu, maana machukizo yamezidi katika mji huu. Bwana ametutuma tuje tuteketeze mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu anaenda kwa wakwe zake, anawapa wakwe zake habari hizi ambazo ametumwa na malaika. Anawaambia, hata hivyo mmepata neema tu kwa sababu nilikubali kupokea wale malaika, lakini isingekuwa hivyo hata nyie mngeangamia katikati ya mji huu. Kwa hiyo cha kufanya, hebu chukueni tu vitu mnavyoviona ni vyepesi kwenu ambavyo vitawaharakisha sana tupate kuondoka, maana malaika wanaenda kuangamiza mji huu. Malaika wamesema hakitasalia kitu. Malaika wamesema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Sikiliza, unaposikia hivyo kuna watu wanafikiria kwamba kulipua mji ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wanapiga picha majumba yatakuwaje yalivyo makubwa, magorofa itakuwaje yalivyo makubwa, kuna majani mabichi itakuwaje. Sikiliza, Bwana anasema atakaporudi ataukunja ulimwengu kama karatasi. Jaribu kufikiri ulimwengu wote unakunjwa kama karatasi. Lutu anaondoka, anamchukua mke wake na watoto wake. Malaika anawaambia Lutu, chukua vilivyo vyako, ondoka, na wala usitazame nyuma, asiwepo miongoni mwenu wa kugeuka nyuma, maana mji huu utateketea. Bwana Yesu asifiwe. Wamebeba vitu vyao wameondoka. Nataka nizungumze na wewe mwanamke. Jana nilizungumza na wewe jambo na leo nataka nizungumze. Wamebeba vitu vyao wameenda, wamechukua hatua wameenda, wameenda. Mke wa Lutu anakumbuka nyuma kuna vitu ameacha, anageuka nyuma. Mke wa Lutu anakuwa nguzo ya chumvi. Sikiliza mwanamke, wanawake tumekuwa na vikwazo vingi. Wakati mwingi Bwana anapozungumza na sisi tunakuwa na vikwazo vya aina mbalimbali, mara mtoto, mara mume, mara sijasuka, mara sijavaa hereni, mara sijafanya hiki. Sikiliza, Bwana amesema angalia mbele, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi. Neema imekuja kwako, badala uitazame unatazama nyuma. Sikiliza, utakuwa nguzo ya chumvi, utakuwa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanawake ndio wawe na shida tu? Kwa nini? Lutu hakutazama nyuma, alitii maelekezo ya Bwana. Ndivyo ilivyo hata katika kanisa la leo, katika dunia ya leo, katika familia zetu leo. Wanawake tumekuwa ni vikwazo, wanawake tumekuwa ni shida, wanawake tumekuwa ni matatizo, wanawake tumekuwa Hatuambiliki. Wanawake tumekuwa hatusikiki. Kila tukionywa, kila tukiambiwa, kila tukielekezwa hatutaki kusikia. Tazama makanisani. Makanisa mengi yana wanawake wengi kuliko wanaume. Tazama. Tazama. Pita kwenye kanisa moja baada ya jingine, chunguza. Walioko wengi ni wanawake. Lakini sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu, hata kuzimu wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza, inawezekanaje? Inawezekanaje? Lakini hata mimi nilijiuliza hilo swali, na hata watumishi wengi waliopata hiyo neema waliuliza, Bwana, inawezekanaje? Wakati ukitazama makanisani wanawake ndio wengi, inakuwaje wanawake hapa kuzimu wao wengi kuliko wanaume? Bwana Yesu asifiwe. Bwana alijibu hivi, wanawake ni wepesi wa kusikia na wepesi wa kusahau. Malaika anaangamiza Sodoma na Gomora. Mke wa Lutu huku ameshakuwa nguzo ya chumvi na wala malaika hawakujali. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumbuka, walitumia gharama kubwa sana. Walitumia gharama kubwa. Tangu wale watu wameuzingira mji wa Lutu, wameizingira nyumba yake, malaika wanafanya kazi kubwa ya kuomba. Watu wanapigwa upofu wakubwa kwa wadogo, wanapigwa upofu, wanautafuta mlango. Kila huyo anapoenda mlangoni anaona dirisha, akitafuta mlango anaona choo, akitafuta mlango anaona hiki, haoni. Malaika wanafanya kazi. Halafu leo umepata neema, unaambiwa nenda, mji unaangamizwa, bado unageuka nyuma. Na wala mke wa Lutu kuwa nguzo ya chumvi hakukuzuia malaika kuangamiza mji. Pamoja na kwamba walikuwa nguzo ya chumvi, lakini bado mji ulilipuliwa kwa kiberiti na hakuna kilichosalia. Bwana Yesu asifiwe.